Bila maji hakuna uhai.
Miili yetu, miji yetu, viwanda vyetu, kilimo chetu na mifumo yetu yote ya maisha inategemea maji.
Dhamira yetu ya kumtua mama ndoo kichwani iende kukamilika,
Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO imetahadharisha kuwa mabadiliko ya tabia nchi yataathiri uwepo, ubora wa kiasi cha maji yanayohitajika. Unaangazia kuwa kwa sasa watu takriban bilioni 2.2 wanakosa maji ya kunywa na watu bilioni 4.2 kama asilimia 55 hivi ya idadi yote ya watu ulimwenguni wanakosa mfumo wa kutosha wa kujisafisha. Hali hii inafanya kuwa vigumu mno, kwa mfano, kufanikisha lengo namba 6 kati ya malengo 17 ya maendeleo endelevu, yani SDGs, ambayo yanaunda ajenda ya 2030 kuhakikishia ulimwengu upatikanaji wa maji kwa gharama nafuu kufikia mwaka 2030.
kwa sababu maji ni uhai. Uhai unatafutwa kwa gharama yoyote.
Maji ni muhimu sana kwa uhai wa mtu. Sanjari na usafi vinasaidia kulinda afya ya jamii na mazingira. Maji ni haki ya binadamu wote ulimwenguni.
Kila kona ya nchi hii, kila kona ya nchi hii kuna mradi wa maji sasa.